Gilly Bonny Online TV.
Kwa majina naitwa Mwanaisha Zuberi Mndeme, ni mwanzilishi wa taasisi ya Women and Youth Voice Foundation. Mimi pamoja na timu yangu hapa leo tumekuja kwenye shule ya msingi Ufukoni, ambapo tumekuja kutoa elimu juu ya ukatili wa kijinsia kwa watoto wa shule ya msingi Ufukoni. Sisi taasisi yetu ya Women and Youth Voice Foundation, kwanza mojawapo ya dhima ya taasisi hii ni kuweza kutoa elimu kuhusu masuala ya sheria kwenye mambo mbalimbali, lakini pia tuna dhima ya kuweza kutoa elimu kwa wenye ukatili wa kijinsia, na ndicho ambacho tumeweza kukifanya leo kwenye shule hii ya Ufukoni. Kwa hiyo tumekuja na tumepokelewa vizuri, tunashukuru uongozi wa shule hii, na tumeweza kutoa elimu kwa watoto wa kike pamoja na wa kiume. Na kwenye kutoa hii elimu ya ukatili wa kijinsia tumeweza kujikita kwenye sababu ambazo zinasababisha ukatili wa kijinsia, lakini pia tumeweza kuwafundisha kwamba ni mambo gani ambayo yanaashiria ukatili wa kijinsia, lakini pia tumeweza kuwafundisha madhara ya ukatili wa kijinsia, lakini pia tumeweza kuwafundisha watoto wetu kwamba iwapo mtu akafanyia ukatili wa kijinsia ni kitu gani ambacho anapaswa kukifanya. Lakini pia licha ya kuweza kuwafundisha watoto hawa wa shule ya msingi Ufukoni kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia, lakini pia tumeweza kuongea nao kuhusu ndoto zao. Kwenye hili tumeweza kuwashauri na kuweza kuwapa moyo kwamba waweze kuamini katika ndoto zao, kwani inawezekana. Kwa hiyo hilo ndio sababu kubwa ambayo imetuleta hapa, kuweza kuongea na watoto wa shule Ufukoni na kuwapa elimu juu ya ukatili wa kijinsia, lakini pia kuweza kujitambua na mwisho wa siku waweze kuamini katika ndoto zao, kwani kila ndoto tunaamini inawezekana. Tumeamua kuichagua shule hii ya primary kwa sababu kumekuwepo na wimbi kubwa sana la masuala ya ukatili wa kijinsia kwa watoto wadogo. Ukiangalia hata sasa hivi kesi hizi zimeongezeka kutokana labda na ulimwengu wa sasa hivi umebadilika. Kwa hiyo watoto wadogo wamekuwa ni wahanga. Na kitu ambacho pia nimekigundua kwamba wakati tunatoa elimu kuna wanafunzi ambao wameuliza maswali ambayo yako very sensitive kiasi kwamba unaona kwamba haya mambo hata kama hawayasemi lakini wanakutana nayo. Mfano nilikuwa naongea na wenzangu hapa, kuna mwanafunzi mmoja ameuliza iwapo amefanyiwa ukatili wa kijinsia na mtu ambaye ameenda kumfanyia ukatili wa kijinsia ni mkubwa, yuko serikalini au yupo kwenye dawati, sehemu ambayo ndio muhusika mwenyewe wa hiyo eneo. Kwa hiyo unaweza ukaona tu hilo swali linaonyesha ni kwamba ni hawa watoto ni wanaelewa, hata kama sio kuelewa lakini wanakumbana nayo. Lakini pia tumeweza kuona maswali mengine ambayo yamekuwa yakijikita zaidi katika kutaka kujua kwamba iwapo wanafanyiwa ukatili wanafanya kitu gani. Lakini pia tumeweza kuona kwamba wamekuwa wasikivu kwenye hili somo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba licha ya kwamba ni wadogo, lakini ni kutokana na utandawazi ulivyo wamekuwa wanakumbana na matatizo haya. Na sisi kama taasisi sio kwamba tutafanya kwenye shule za msingi tu, hapana. Tumeona tuanze na shule za msingi, lakini pia tutaweza kwenda kwenye sekondari na pia na watu wengine, kwa sababu ni elimu ambayo tunatarajia kuitoa kwenye jamii yote ya Kitanzania. Neno ambalo ninalopenda kutoa kwa ajili ya ukatili wa kijinsia ni kwamba swala la ukatili wa kijinsia limekuwa ni swala ambalo limekuwa likiendelea sana katika jamii zetu za Kitanzania. Na ubaya wa hili swala la ukatili wa kijinsia ni kwamba watu wengi wanaona aibu kulisema. Kwa hiyo unajikuta kwamba jamii nyingi ni kama vile imefungwa mdomo. Ukiangalia hata katika hata maswali ambayo watoto walikuwa wanauliza, utakuta mtu anakuambia nimebakwa, kwa hiyo sasa nisipobadilisha zile nguo nitafikaje, nitaonekana vipi? Lakini ni kwamba ni mambo ambayo yanafanyika. Na sasa ubaya pia ukatili wa kijinsia saa nyingine yanakuwa yanafanyika na ndugu, wengine yanafanywa na familia, wengine yanafanywa na watu wa karibu. Kwa hiyo utakuta watu wanashindwa kufikia malengo yao, ndoto zao, kwa sababu ya kuogopa kuhusiana na masuala ya ukatili. Kwa sisi wito wetu ni kwamba sawa, sisi tunaweza kutoa elimu na tutajitahidi kuwafikia watu wengi zaidi kwenye hii elimu, lakini pia tunatoa wito kwa jamii, kwa watu ambao wanaona kwamba wanaweza kupata matatizo ya ukatili wa kijinsia wasiweze kukaa kimya. Sababu tumeangalia mojawapo ya changamoto au madhara makubwa ya ukatili wa kijinsia ni watu maradhi, watu kutofikia ndoto zao, kupata psychological effect, ni mambo ambayo yanakuwa yanaumiza. Kwa hiyo ni wito wetu kwamba kwa watu ambao wanapitia changamoto hizi waweze kusema, waweze kutoka nje na kupata sauti. Lakini pia sisi kama taasisi tuko wazi, tunafungua milango kwa watu ambao wanapitia huu ukatili wa kijinsia na wanahitaji msaada. Tutaweza kufanya nao, kuwasaidia, kuwashauri na kuweza kuwapa yale ambayo yanapaswa kufanyiwa. Kutokana na mipango ya taasisi yetu, kwanza tumeanza hii February tumeanza kwenye wilaya ya Kigamboni.
Na kwenye wilaya Kigamboni tutaweza kutembelea shule 4 za sekondari na tutaifanya hivi kwa mwezi mzima wa Februari. Lakini pia sisi plani zetu kama taasisi ni kwamba tutaweza kuzifikia shule za wilaya nyingine, shule za wilaya nyingine za Dar es Salaam, lakini pia na kuweza kutoka nje kwenye mikoa mbalimbali ya Tanzania. Kwa hiyo ni programu endelevu ambayo imeanza na tunatarajia kwamba tutaweza kuwafikia watu wengi zaidi, kwa sababu kitu ambacho pia tumekiona kama taasisi ni kwamba yani masuala hayo katika kijinsia ni masuala ambayo pia yamebeba watu wanaona aibu. Yaani utakuta mtoto labda anafanyiwa kitu watu wanakuwa wanaogopa. Kwa hiyo sisi lengo letu ni kuweza kuwafikia watu wengi zaidi, kuwapa elimu, kuwaonyesha kwamba hawapaswi kuogopa kama wanafanyiwa, waweze kutoka nje. Kwa hiyo ni kuweza kuwafikia watu wengi zaidi, na tumeanza Kigamboni, tutaenda wilaya nyingine na mikoa mingine, na mwisho wa siku kuweza kufikia watu wengi zaidi kwa Tanzania. Sisi kama taasisi pia tunaweza kukaribisha watu mbalimbali, taasisi mbalimbali, mashirika mbalimbali ambayo yanaweza kuweza kuungana na sisi na kuweza kuhakikisha kwamba tunawafikia watu wengi zaidi. Na sisi tuna mitandao yetu ya kijamii, tuna email, tuna website ambayo ni Women and Youth Voice Foundation.co.tz, lakini pia tuko Instagram Women and Youth Voice Foundation ina underscore, tuko Twitter, tuko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia kwa kama unataka kutupata na kuweza kutoa msaada au maoni au support, unaweza kutupigia kwa namba 0768 89 05 86. Kwa kupitia namba hiyo unaweza ukatupata na mwisho wa siku tukaungana na kuweza kuisaidia jamii yetu ya Kitanzania.
Kwa majina anaitwa Queen Joseph, nina miaka 11, nasoma shule ya msingi Ufukoni darasa la 7A. Katika hili somo mimi nimejifunza aina za ukatili, madhara ya ukatili na vitu gani ambavyo naweza kufanya ili kumsaidia mtu aliyepewa ukatili. Na pia nimejifunza mfumo dume. Kwa mfano, mtoto wa kiume anaweza akawa anapewa nafasi kubwa kwenye familia kiasi kwamba mtoto wa kike akitoa wazo, hata kama ni kitu cha msingi, aonekana ametoa kitu ambacho hakieleweki, lakini akiongea mtoto wa kiume mawazo yake yanakubaliwa. Lakini pia nimejifunza ni mahali gani naweza nikaenda ili kutoa taarifa na kupata msaada. Lakini pia nimejifunza kutunza ushahidi. Kwa mfano, mtu aliyebakwa anatakiwa atunze ushahidi. Kwa mfano, unaweza ukakuta nguo zake zimechanika au ameumia sehemu, anatakiwa asiende kujisafisha wala asifanye kitu chochote ambacho kinaweza kupoteza ule ushahidi. Elimu hii niliyoipata, niliyojifunza leo, itanisaidia mimi kujua ni namna gani ya kuepuka ukatili wa kijinsia na pia kutoa elimu kwa jamii au kwa wanafunzi wenzangu, kuwaelimisha juu ya madhara ya ukatili, aina za ukatili, na naweza ukafanya nini ili kumsaidia mtu aliyepata ukatili. Mimi napenda kuambia kwa wageni wanaokuja kutembelea shuleni kwetu wanakaribishwa tena. Tumefurahi kuwaona, tumefurahi pia kupata elimu hii tuliyoitoa hapa na tutaifanyia kazi.
Kwa majina naitwa Martha Pascali, ninasoma shule ya msingi Ufukoni la 7A. Kwa mie nilivyoelewa, nimeelewa, nimejifunza ukatili wa kijinsia, nimejifunza pia aina gani za kufanya yani ukatili wa kijinsia. Pia nimejifunza njia za kuudhibiti huo ukatili wa kijinsia. Mfano, kuudhibiti, unaweza ukatoa elimu kwa wazazi, kwa wanafunzi wenzako ili wapate kuelewa ukatili wa kijinsia. Na ukatili wa kijinsia unatendeka kwa mtu ambaye ajui elimu hiyo ambayo inaweza yani ikamsaidia pale anapofanyia ukatili wa kijinsia. Elimu yake inaweza ikamsaidia mtu akajua na akapata ukweli wa mambo anayofanyiwa. Pia nimejifunza ndoto, kuhusiana na ndoto zetu. Ndoto zetu tunaweza tukaamini zile ndoto tunazoziwaza, tunazozifikiria kwa ajili ya baadaye, tuziamini ili ziweze zikatusaidia. Tusikwepane, tusaidiane, tuwe pamoja, tuepuke ukatili wa kijinsia. Pia nawashauri wenzangu, nawashauri kila mtu anayenisikiliza hapa, Akapate kuelewa ukatili wa kijinsia unafanyikaje na elimu hii akapate kutangaza mahali kwa mahali, mtu kwa mtu, rafiki yake, jirani, kwa ndugu zake. Pia napenda kutoa shukrani kubwa kwa elimu hii niliyoipata. Nimeelewa, nimefurahi sana na natumai itakuja kunisaidia baadaye. Asante.
Gilly Bonny Online TV.